Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi Taifa Dr. Emmanuel Nchimbi amewahakikishia makatibu wakuu wa vyama sita vya ukombozi kusini mwa Afrika kuwa Chama cha Mapinduzi kitashinda kwa kishindo katika chaguzi zake, ambapo mwaka huu kitaanza uchaguzi wa serikali za mitaa na mwaka ujao 2025 uchaguzi mkuu. Ameyasema hayo wakati akifungua mkutano wa makatibu wakuu wa vyama sita vya ukombozi kusini mwa Afrika. Pia amekipongeza chama cha ZANU-PF cha Zimbabwe kwa kupata ushindi katika uchaguzi wao uliofanyika mwaka huu. Pamoja na hayo, amekitakia heri ya ushindi Namibia na Afrika Kusini kwenye uchaguzi wao mkuu unaofanyika mwaka huu.
I may take this opportunity to congratulate ZANU-PF supporters, members and leaders, and the people of Zimbabwe in general for conducting a peaceful, free and fair democratic election.
Naomba nichukue fursa hii kuwapongeza wafuasi wa ZANU-PF, wanachama, viongozi na wananchi wa Zimbabwe kwa ujumla kwa kuendesha uchaguzi mkuu wa kidemokrasia kwa amani, uhuru na haki, ambapo ZANU-PF iliibuka mshindi Emmerson Mnangagwa na kuwa rais wa Jamhuri ya Zimbabwe.
Was elected the President of the Republic of Zimbabwe.
Mkutano huu wa makatibu wakuu umefanyika katika shule ya uongozi ya Mwalimu Nyerere iliyopo Kibaha mkoani Pwani, wakijumuisha makatibu wakuu wa vyama sita vya ukombozi kusini mwa Afrika, yaani ANC cha Afrika Kusini, SWAPO cha nchini Namibia, Frelimo cha Msumbiji, MPLA cha Angola, ZANU-PF cha Zimbabwe, CPC chama cha kikomunisti cha China pamoja na CCM kutoka nchini Tanzania. Mtazamaji, ili uweze kuwa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali bonyeza alama ya subscribe hapo chini, pia like, share na kukomenti. Kutoka hapa katika shule ya uongozi ya Mwalimu Nyerere iliyopo Kibaha mkoani Pwani, mimi ni Michael Erasto.